Welcome, my name is Mary Wekesa. Bungoma DEB Primary School has the largest number of pupils considering that it is located here in Bungoma town. The head teacher of the school, Mr. Tobias Hisa, has urged stakeholders in the education sector, leaders and non-governmental organizations to help the school build classrooms and science laboratories. The school score a mean score of 319.72 in the 2023 KCPE exams. Our reporter Felix Wanjala provides more insight to that story.
Bungoma DEB Primary is a school which was started in 1953. The school is found in Bungoma town, having a huge number of students, as Tobias Hisa, the head teacher, narrates.
Bungoma DEB School ni shule ambayo ina wanafunzi 4,381. Hiyo ni wakati tumefunga mwaka. Tunatarajia kwamba mwaka mpya tunaweza kuwa na wanafunzi zaidi ya hiyo namba kwa sababu ya matokeo mema ambayo shule imepokea kwa matokeo yenye imetangazwa wiki 3 iliyopita.
Following the KCPE results that was released by Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu a few weeks ago, Hisa says Bungoma DEB was among the best performing schools, whereby 10 students got 400 marks and above.
Ilikuwa na wanafunzi 487 ambapo watoto 10 walipata maksi 400 na zaidi, watoto 166 walipata maksi kati ya 300 na 350 na 399. Halafu watoto 125 walipata maksi kati ya 300 na 349, na kwa jumla shule ilipata mean grade ya 319.72. Hiyo ikaiweka kwa nafasi kwamba ikakuwa shule ya public bora kuliko shule nyingine hapa.
Hisa says besides them performing well in their national exams, they are facing challenges which are lack of enough classrooms and laboratories due to large number of students.
Laboratories, now that the school has the secondary section, watoto we should not be see, we should be seen kwamba ni mfano, ili watoto wetu tuwe na laboratory ya sayansi, ya home science pia na vitu vingine, ili iwe mfano watoto kutoka pembe zingine za county ili wakuja hapa kama iwe a benchmarking area. Hii itasaidia sana kuliko kutravel outside the county to benchmark. We can turn this school into a model school.
The head teacher has called upon stakeholders including Lotto Foundation, which he says their contribution in different sectors including security department in Bungoma has brought more impact to the community and government at large.
Wengi huwa naangalia TV, naona hii Lotto Foundation. Kuna wakati naona walisaidia sana upande wa Ukambani kwa sababu ya hali ya Ukambani ya ukosefu wa maji. Na hata hapa katika Western Region nimeona sana sana wamesaidia upande wa polisi, wa security. Nimeona kwa polisi Bungoma, Kakamega, Busia, hata wafungwa. Kuna wakati nimetembelea mkubwa wa prison hapa Bungoma, akaniambia kwamba hiyo maji, nilivutiwa sana na maji yenye walikuwa wanatumia, alafu akaniambia kwamba walisaidiwa na Lotto Foundation. Langu pia kwa vile wa Lotto Foundation wametusaidia kupitia kwa idara ya security na wamesuluhisha hiyo shida upande huu. Nimeomba pia kama wanaweza sasa kuangazia shule sana sana shule kubwa kama hii, tutafurahia sana because hii community itafaidika kupitia kwa kusaidia hii shule.
The head teacher has thanked the Speaker of the National Assembly, Moses Wetang'ula, for his contribution to the school, urging other local leaders to invest by renovating different projects in schools.
Kwanza kabisa namshukuru the Speaker of our National Assembly, Mheshimiwa Dr. Moses Masika Wetang'ula. Alikuja hapa mwezi wa 11 akaona hali ya shule na mara moja tu akachangia hii shule kibinafsi na kutoka kwa rais na kwa marafiki wake ikagharamia karibu shilingi milioni 6. Our area MP kupitia kwa CDF akaongeza milioni 3, pamoja tukakuwa na milioni 9.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.